Mtetezi wa Kuba, mimi nataka niongelee hii swala ya Museveni kama nini, kama kingpin wa Wajaluo.
Order kidogo tu. Oye, order.
Mimi nataka niambie Babu Owino. Kwanza nataka niambie Wakenya, ukiona Museveni ameendorse Babu Owino kama kingpin wa Wajaluo, situlie niongee bwana.
Mr. Speaker, swali.
Hey, si kama Museveni mwenye atakangi Wajaluo ameendorse Mjaluo, ujue Babu Owino ni sure bet. Raila akienda tunabaki na Babu Owino. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino popote huko, ni time yako ya kutembea Kenya mzima. Usitembee Nyanza peke yako kama Rigathi Gachagua. Tembea Kenya mzima, kila kona, kwa sababu sasa hiyo kiatu ishawachiwa. Tumebaki tu Raila Amolo Odinga akupatie kila kitu, alafu kuwe kingpin wa Wajaluo. Na mimi nataka niambie watu wenye wanaonea babu nini, wanamuonea ati wataki akuwe kingpin. Babu Owino amesimama na vijana hapa. Wakati wa maandamano Babu ndiye alikuwa anatembea na vijana hapa. Yeye alikuwa ana mobilize vijana.
We, hiyo kelele msikuja nayo hapa.
Hata hii bunge la wananchi lina kusimama hapa, Babu ndiye anafanya tumesimama hapa.
Oya, hiyo kelele ishe huko.
Ingekuwa si Babu hapa tuwezi simama, kwa sababu most watu wa bunge hapa wameshikwa na huyu Babu mmoja ndiye anasaidianga vijana hapa. Sasa mimi nataka niambie vijana, ni wakati yetu ya kusupport kijana mwenzetu. Tusiangalie tu ati mara sijui nini. Babu ni kijana mdogo sana, tunajua atatupeleka mbele. Na nikiongelea hii swala ya EU hii, Babu Raila ako na nafasi nzuri ya kupita, lakini shida yenye iko watu wanadanganya Raila wale ni matapeli. Ukiona huyo Basenje ni muongo, huyo anadanganya tu Raila Amolo Odinga. Ukiangalia Museveni, huyo pia ni mkora. Museveni kwanza hapendi baba. Ruto same. Na ukiangalia saa hii ule jamaa wa Djibouti ndio ako mbele, ako na 36%, Raila ako na 20, 25%, which means ule jamaa wa Djibouti ako na nafasi kubwa ya kuchukua hii kitu.
Utacolonize Djibouti.
Sasa mimi nataka niambie Raila bado ako sana anaweza chukua hii kitu, lakini bado ako na kazi ngumu sana kupata hii kitu, kwa sababu Raila Amolo Odinga watu wanampenda, lakini kuna watu wachache wenye wapendi Raila Amolo Odinga.
Kama wewe.
Watu wengi wapendi Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu anaongeanga ukweli.
Kama wewe.
Na unajua hii dunia ukiongeanga ukweli huwezi pendwa.
Wewe pia jana ulikuwa unampinga.
Wakenya wanapenda mtu muongo. Sasa which means Raila Amolo Odinga hata wale ma president wenye anaenda kuwaongoza wapendi Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga mtu anapenda vitu za ukweli. Na hii dunia hakuna mwenye anapenda vitu za ukweli. Mimi hata sasa ukiniambia kitu ya ukweli nitaona ni uongo. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, sisi tunakupenda, lakini kitu utafanya, tembea kila kwa kila nchi ukampeni, kwa sababu uko na
Yes, sema shida yako yote.
Jana ulikuwa unampinga, leo mpinge tuone.
kazi ngumu sana, kwa sababu hii kitu si rahisi kupata. Haya, nikiongea hii mambo ya Asola bwana, wewe kuja uongee kama unataka kuongea.
Jana ulikuwa unampinga, hebu mpinge tuone leo. Ulikuwa unampinga jana, leo mpinge tuone.
Nini? Sikuje uongee.
Mpinge venye ulikuwa unampinga.
Friend, kuja uongee. Umetumwa.
Ulikuwa unampinga, si uongee venye ulikuwa unaongea jana.
Wewe acha bwana, acha kunitishia, unanitishia nani?
Wewe usinikujie, mimi hakuna mwenye atanikujia hapa.
Mimi nataka niambie nani?
Kaa kando.
Oparanya. Wakati tulikuwa mna campaign 2022, mlikuwa mnasema Ruto ni mbaya. Nini ya Ruto amewapatia mnasema Ruto sasa ni mzuri. Sasa mnatuambia tusichule, wakati ule mlikuwa mnatuambia tusilipe Hustler Fund. Mimi nataka niambie Oparanya na kuambia ukweli wa Mungu, Hustler Fund hatulipi. Hata uende wapi hatulipi. Mimi nataka niambie Oparanya, William Samuel Ruto alitupigia asante na hiyo pesa alikuwa amepatiana. Kura yetu yenye aliiba ya Raila Odinga. Sasa mimi nataka niambie Oparanya, Hustler Fund hatulipi. Na kama kuna mahali unataka tupeleke, utupeleke. Nyinyi mmeshaiba pesa za Wakenya zote alafu mnakuja hapa tulipe. Tuweze kulipa. Sasa mkitu mfanye. Nyinyi wenyewe hizo pesa mmeiba, mtulipie. Kwa sababu mkikuja hapa tunasimamanga na nyinyi kila siku. Sasa sisi hakuna wala fund yenye tunalipa.
Hakuna speaker.
Mimi ni kwanza hata mnitumie message.
Naweza uliza swali?
Swali, swali, swali kwa huyu, swali kwa
Mfunge. Wewe si speaker bwana. Mimi nataka niambie.
Spika ni nani? Sasa hakuna swali.
Hakuna swali unaniuliza.
Bwana
Sasa time imeisha.
Si swali tu.
Swali, swali.
Asante sana, asante sana member.
Swali. Swali lazima ikuwe.
Oh, umesema vizuri.
Swali lazima ikuwe nango ya okuwenga nuguo.
Umesema Raila Amolo Odinga ako na kazi ngumu. Ningependa kukuuliza. For example, Uganda, Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Kura moja, si ndio? Kenya Raila kuna kura ngapi?
Moja.
Which means usiambie, usikuje kusema kwa media ati Raila Amolo Odinga lazima campaign. Unaweza kuwa tu Raila Amolo Odinga amekaa Kenya anapiga tu simu. So Sudan, oh, nataka unisupport. Si lazima afanye nini?
Aende huko.
Aende huko.
Umeuliza swali mzuri. Raila Amolo Odinga wakati anakuwa hapa Kenya, kwa nini hakuwa anapiga simu ndio apite?
Hizi vitu Ruto alishalainisha, sio siri. Ruto ndiye anajua kupeana kitu.
Alikuwa anapiga tu.
Tumesema mzee anapiga simu huku. Kwa nini hakuwa anapiga kura hapa apite?
Is Mr. Kuna hii sio ya Kenya.
Leo wajaribu.
Nimesema hii sio ya Kenya.
Ndio imetuweka hapa leo, wajaribu hiyo ujinga.
Kenya tuko na watu milioni. Lakini ile for example Ruto na Raila akitaka kura ya Uganda anapiga aende Uganda kuongea na watu wa Uganda wote? Hapana, anapigia mtu anapiga tu, bwana, naomba kura yako.
Mwanamke.
Si lazima aende ati afanye campaign sasa. For example venye Raila anafanyaga rally, ati Raila aende Uganda, baba amefanya rally, ana campaign hiyo kitu sijui wewe uelewi.
Jakarara. Jakaranda.
Nakuelewa, bro.
Kila nchi kura moja.
Nakuelewa bro.
Kila nchi kura moja.
So which means kila nchi Raila kuna kura ngapi?
Nakuelewa bro. Moja.
Si lazima, hakuna rally yenye anafanya, ni kukaa na ma president chini.
Omosi, unamaanisha Raila ako na namba ya ule mwanamke?
Oh, nini?
Sawa, wewe malizia.
Eh.
Moja. Moja, acha nikwambie kitu moja.
Nimekuelewa.
Mimi kama Evans hivi Jasuba, kama si watu wa kwetu wanipendi, unafikiria nikienda huko kwenye assembly naweza pendwa?
Ako nayo.
Nani apendi Raila? Watu wagani wapendi Raila?
William Samoei hapendi Raila.
Kwanza huu mwanamke alisema
Anadanganya Raila Amolo Odinga.
Bwana, wachana William Ruto bwana.
Unaongea nini wewe?
William Samoei hapendi baba.
Leo nini ilikuwa nafanyika?
Hiyo ni kifumba macho bro.
Walikuwa na launch nini? Hakuna.
Ruto ndiye anapeana
Hakuna.
Bwana Kalonzo kiasi.
Raila.
Wewe unaongea nini?
Hapana.
Bwana hapo umeharibu.
Huyu jamaa anaongea nini?
Ruto ashapeana pesa.
Umeharibu bwana.
William Samoei Ruto anadanganya baba apite,
Peana pesa kila mahali.
Leo
aongoze, aongoze.
Ametumia language yake ya convincing.
sawa. Leo nini ilikuwa nafanyika? Leo nini ilikuwa nafanyika?
Bwana Yesu.
Niliona hiyo vitu, lakini wacha nikwambie, wacha
Nini ilikuwa nafanyika?
Alikuwa anapewa pesa.
nikwambie hapa Kenya, sisi
Oh, wa.
Kitu yenye iko.
mama president wote wa hii Kenya, ma president wa hii Kenya, Raila peke yake ndiye anakuanga tisho.
Oya. Oya. Nani?
Wewe ngoja wewe.
President.
Ndio kwa sababu unaona wanaweka Raila karibu.
Nyuma kidogo oya.
We don't understand.
We.
Ruto ashapanga
Wao watu wanachezea baba.
We tusonge nyuma.
mambo hii yote.
Hatuelewi ni nini inaendelea. Ni argument ama ni question?
Mpaka hata successor wake Ruto ashapanga.
Tusonge nyuma. Wao watu wapate space.
In ema ni miyo jogi nafasi.
Songa nyuma, we songa nyuma.
En question koso en argument?
Songa tu nyuma. Hao watu wapate nafasi.
We don't understand what is going on. Is it argument or is it a question?
Media wametinga limo.
Eh?
Sawa, asanteni sana.